Nitumie nafasi hii kukushukuru kwa dhati wewe, mimi kama msaidizi wako wa sekta ya kilimo. Na jana Mheshimiwa Rais umehutubia Watanzania kwa almost masaa 3. Jirani yangu alikuwa Mahmoud Thabit, tulikuwa tunaongea. Na nataka niseme, unajua nchi hii Mheshimiwa Rais, ukisema ukweli wasioupenda baadhi, kuna neno maarufu sana linaitwa chawa. Chawa ni yule anayesema kile ambacho hawakipendi. Ukikisema kile wanachokipenda wao, anaitwa mpambanaji. Kwa hiyo sisi tumekubali kwamba kwenye maisha ya Watanzania tutayasema yanayowahusu Watanzania, tutakuwa machawa Watanzania wote. Hiyo ndio tafsiri sahihi ya uchawa. Mheshimiwa Rais, jana umehutubia Watanzania. Toka tunapata uhuru wa nchi hii, taifa hili limezungumzia dhana inayoitwa maendeleo vijijini. Ukimwacha baba wa taifa, serikali hii ya awamu ya 6 ndiyo imetekeleza kwa kina maana halisi na falsafa ya kupeleka maendeleo vijijini. Bahati nzuri bado wapo wazee hai. Mimi nimeenda Wizara ya Kilimo nimekuta maandiko ya Mzee Wasira mengi tu. Kila alichokuwa akiandika alikuwa anaishia kwenye dokezo lake, hamna kilichotekelezwa. Kwa hiyo mimi sikuanzia mbali, nilikuwa navuta makaratasi ya kina Mzee Wasira, nasema hili la ruzuku ni muhimu kwa maisha ya wakulima, na kuja kwako. Ni serikali hii imepeleka maji vijijini. Leo tunazungumzia over 80% na jana umetusomea takwimu vijijini. Serikali hii imepeleka fedha za TARURA, ni barabara za vijijini, sio flyover za Dar es Salaam. Barabara za vijijini, wakulima tutoe mazao tupeleke sokoni. Ni serikali yako leo vijiji vyote 12,000 vina umeme. Mheshimiwa Rais, sisi tunaotoka vijijini na wakulima ndio tunaelewa maana yake. Mheshimiwa Rais, maana yake umetugusa watu wa vijijini. Ni serikali unayoiongoza inatumia bilioni 700 kuwapa wakulima ruzuku ya mbolea. Leo hii nchi imetoka matumizi tani 360,000 miaka 4 iliyopita. Mwaka huu msimu wa kilimo ulioisha tumetumia tani 860,000. Unatumia wastani wakati ya bilioni 220 mpaka 300 kwa mwaka. Na kina Naziri hapa Mheshimiwa Rais tunaendelea kuwalipa. Na hata juzi wamepata mgao kutoka hazina wa kulipa ruzuku yao na mwingine huko njiani. Umetumia fedha zaidi ya bilioni 500 kuwapa wakulima wa korosho. Hivi vitu kwa mtu wa mjini anayekaa Masaki hawezi kuelewa haya mambo. Mheshimiwa Rais, umetoa fedha bilioni 300 kwa ajili ya ruzuku ya korosho. Umetoa fedha kwa ajili ya ruzuku ya tumbaku. Leo hii Tanzania ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa tumbaku Afrika. Ni nchi ya pili msimu uliopita wa uzalishaji wa mahindi Afrika, tani milioni 12. Hatujawahi kuzalisha toka tunapata uhuru, Mheshimiwa Rais. Lakini umezindua mwezi wa 8 mwaka jana. Toka tunapata uhuru, nchi yetu ilikuwa inahubiri wakulima tumieni trekta. Yaani mtu ana eka 2 unamwambia anunue trekta la milioni 70. Haiwezekani, ni kumtia umaskini. Umezindua program ya mechanization ya matrekta 10,000 kwenye nchi hii, pawatila 10,000, mechanization center 1,000. Kila mkulima atalimiwa kwa bei ya ruzuku. Haya ndiyo maendeleo ya vijijini, na sisi wakulima tunapoenda mwezi wa 10, Mheshimiwa Rais, tuna ajenda yetu, na ajenda yetu ni kulinda kiongozi anayelinda maslahi yetu. Mheshimiwa Rais, umezindua leo kiwanda na nataka niwatangazie Watanzania. Utaenda Kizimkazi inshallah mwaka 2030. Nchi hii tunaye mwekezaji mpya, sijui kama mkuu wa mkoa wa Tabora yuko hapa, Chacha. Sasa hivi kuna uwekezaji mpya unaanza kujengwa mkoa wa Tabora, na tayari ekari 2700 zimeanza kuandaliwa kwa ajili ya kulipa fidia, kujenga kiwanda kipya cha mbolea kikubwa ambacho kitatumia malighafi zipi? Kitatumia coal. Feasibility study imefanywa na serikali unayoiongoza wewe. Kiwanda kile kinajengwa Tabora na ndicho kitakachozalisha mbolea yote ya tumbaku ya nchi hii. Lakini ili Naziri aweze kuita organochemical, organomineral, anahitaji urea. Baada ya 2030 nchi hii haitoagiza urea. Urea tutakuwa tunazalisha sisi.
Wakati masuala ya gesi na yenyewe yanaendelea, urea kwa kutumia coal katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, baada ya miaka 5 nchi hii hata yatokee mambo gani huko duniani, tutakuwa tunajitosheleza kwa mbolea bila kuagiza hata kilo moja kutoka nje. Tutaagiza virutubisho vichache vinavyohitajika, na sisi tunaendelea kukushukuru sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwashukuru wakuu wa mikoa, asanteni sana. Shigela yule tulimbebesha maroli ya mbolea ya Fomi, tukaambia nenda tu, watanunua wataanza kutumia, haina shida. Na mwaka huu Mheshimiwa Rais umenipa maelekezo tununue mbolea kuanzia tarehe 1 Julai mwaka wa fedha, tununue mbolea tani 200,000 kutoka viwanda vya ndani, na tumeshawaita wote. Nchi hii viwanda vya mbolea vikubwa ni Intracom, kingine kinachofuatia ni Minjingu. Tumeshawaita, tumeshakaa nao, lakini umetupa maelekezo tununue chokaa ya kilimo, tunanunua tani 50,000. Hizi mbolea zitagaiwa kwa wakulima kwa program maalum, kwa sababu tumeshapima afya ya udongo ya mikoa karibu yote katika nchi yetu, na itakuwa ni ruzuku kwa wakulima wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, sisi wakulima, na nataka nitumie nafasi hii, na wala sio kampeni wala siasa, ni uhalisia. Leo hii tunalisha Kenya, Mheshimiwa Rais, kutoka Tanzania, tunalisha Zambia kutoka Tanzania, tunalisha Malawi kutoka Tanzania, tunalisha Kongo kutoka Tanzania, na Mahmudu anatusaidia tunaposigana. Mahmudu yupo kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya kurudisha mahusiano. Mheshimiwa Rais, mwenzangu wa Burundi ameniambia hapa, ndugu yangu Prosper, waziri wa Burundi, kaniambia, Hussein, utaniruhusu basi wewe ukishamaliza kutumia mbolea nichukue mbolea. Nataka nimhakikishie mbele yako, kiwanda hiki ni kwa ajili ya Afrika na Tanzania. Tutaruhusu export ya mbolea. Tumeshaanza maongezi na Malawi, tunaongea na Uganda, tunaongea na Kenya, na waziri wa Kenya amesema atakuja kutembelea kiwanda hiki na delegation yake. Na yeye ndugu yangu Prosper nimemwahidi ataacha kuagiza mbolea kutoka Europe na Middle East, atanunua mbolea kutoka Fomi, na nimhakikishie tutamruhusu kuichukua mbolea ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa dhati kama waziri wako wa kilimo, na nataka nimhakikishie mzee Wasira, ilani mzee tumeitekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Yale yote mliotuagiza tuanze kuyafanya katika kipindi cha miaka 5 tunayafanya, na Rais ametoa idhini ya ruzuku ya mbegu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9, wakulima watanunua mbegu za mazao kwa bei ya ruzuku kama ambavyo tumeelekezwa.